Malengo ya rais wetu ni kwamba Watanzania wapate huduma huko huko waliko, badala ya kusafiri umbali mrefu kupata huduma hizo. Na yako maeneo tumepita huko, fedha nyingi iliyokuja kwenye maeneo yenu, nyingine haijafanya kazi, ipo, lakini nyingine imeisha na mradi haujakamilika. Sasa hapo tutahitaji kuelezana ukweli, kwa sababu serikali yetu imepewa jukumu na Chama cha Mapinduzi ya kutekeleza miradi hii katika kipindi cha miaka 5. Leo mwezi Novemba tunaweza kusema tuna miaka 3. Tumevuna nini kwa fedha ambayo tumeileta? Na kama mradi haujajengwa na fedha ilikuja, kwa nini? Nani huyo anataka kutuangusha? Kwa ziara hizi zinafanya kazi hiyo. Lakini nitapata nafasi kuzungumza na watumishi wa umma, kuwakumbusha wajibu wenu huku Ileje, kuwakumbusha filosofi ya rais wetu, lakini pia kuwatakia kila la heri kutekeleza majukumu katika kipindi kifupi cha miaka 2 iliyobaki. Leo niko hapa nakuja kuangalia mradi wa elimu, na nitapita pia kuona mradi wa maji, hospitali ya wilaya. Hii ni miradi ambayo Mheshimiwa Injinia Kasekenya amekuwa akituambia bungeni. Injinia Kasekenya, wana Ileje, nyie mna bahati sana. Nimechagua mbunge kaonwa na Mheshimiwa Rais kuwa anafaa kumsaidia majukumu yake. Na Mheshimiwa Kasekenya injinia, si tu Mheshimiwa Rais kuona bado anamsaidia, hata sisi wengine ni wanufaika wa Mheshimiwa Injinia Kasekenya. Sekta ya barabara ni sekta ambayo yeye amebobea na ni sekta ya kimkakati, na wanachama Chama cha Mapinduzi mnajua kwamba Watanzania leo wote wanataka barabara zote ziwe za lami. Ukisikia mahali wanadai barabara za lami, Injinia Kasekenya anafanya kazi nzuri, hata mimi nampongeza na mimi namtamani huyu awe mbunge wangu, lakini basi. Kwa hiyo tumekuja kusaidia kazi na yeye, kufuatilia miradi yake kwa wananchi wake. Na Mheshimiwa Rais kaleta fedha nyingi, kati ya bilioni 579 zilizokuja kwenye mkoa huu, kuna mabilioni yamekuja huku mengi tu, na hiyo ni heshima ya Injinia Kasekenya. Kwa hiyo wana Ileje, nimepata kitu, nimepata yai, shikilia isidondoke, itapasuka. Kasekenya oye! Mbunge wetu safi, mbunge wetu bomba si bomba. Mbunge tunazungumza wakati ule unakuja. Kwa nataka niseme, Injinia Kasekenya, umepata nafasi ya kusema na wabunge wenzako wamekuwa na kusemea pia, wakijua una majukumu mengi, lakini wewe fursa yako ni ile ile ya kuja kwa waziri mkuu na barabara, mimi shule yangu, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, maji. Anasema barabara yenyewe. Kama barabara anasema mwenyewe. Sasa naona barabara, mimi nimeteleza tu leo. Mpaka bado nitateleza tu mpaka makao makuu ya wilaya. Ileje oye! Dr. Samia oye! Injinia Kasekenya oye! Sasa Mheshimiwa Kasekenya, nimemsikia mkurugenzi mwishoni akasema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba ukatuombee hili. Sasa mkurugenzi anapata shida tena. Basi sema tu Injinia Kasekenya, nakupa hili, fuatilia. Mkurugenzi na mkurugenzi na Mheshimiwa Naibu Waziri hapa, nakupa zigo hilo, nakupa zigo. Alafu jamaa alipotoa zabuni hii kawalazimisha wale wajenge compound kubwa ile pale barabara. Nilijua wanatega kitu. Kwa hiyo pamoja vizuri bwana. Leo wanafunzi wetu wanalala, mabweni yakishafika nyumba atakuwa zinakaliwa na walimu. Unaona sasa walimu vitendo.